Tunakuletea moja kwa moja kutoka hapa uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere, Dar es Salaam, ambapo wanachama na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mamia kwa mamia wamekusanyika hapa kumpokea kiongozi wao ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo aliyechaguliwa hivi karibuni, Tundu Antipas Lissu. Ni zaidi ya miaka mitatu amekuwa nchini Ubelgiji kwa matibabu, ambapo alishambuliwa na watu wasiojulikana kwa kupigwa risasi na alienda kutibiwa huko kwa takribani miaka mitatu. Hii leo anawasili katika ardhi ya Tanzania na mamia ya watu wameshiriki kuja kumpokea kiongozi wao na mwanachama wao. Na waona ndugu, jamaa na familia nzima iko hapa, wengine wakiwa wameshika maua kwa ajili ya kumlaki, na hata viongozi wakuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakiwa wako hapa ili kumlaki kiongozi mwenza wao. Ni viongozi wameenda kumpokea na kumsaidia mizigo, na sasa baadhi ya abiria wameshaanza kutoka. Tazama, abiria wameshaanza kutoka, ina maana si zaidi ya dakika 5 atawasili katika eneo hili. Haya ni mabegi ya Tundu Lissu ambayo yamewasili hapa, ni mabegi yake hayo, ina maana anakaribia kufika. Wanachama wa chama hiki wanashangilia na wengine viongozi kuwazuia kwa sababu wamepata fursa kuingia sehemu hii. Ulinzi umeimarishwa, wako askari ambao wapo kila eneo wametanda kwa ajili ya kuimarisha ulinzi hapa. Wanachama na wengine kuonekana kushangilia na hata viongozi wao wanawazuia kunyamaza ili kuleta utaratibu katika eneo hili. Na sauti unazosikia ni furaha na shauku ya wengi kumsubiri kiongozi wao akiwa anawasili muda. Hapo awali tulipokuwa tukirusha matangazo yetu ya moja kwa moja, baadhi ya viongozi na wanachama wamesema hawaamini kwamba Lissu atawasili, wengine wakisema pengine si Lissu atakayewasili, ni mtu mwingine. Hivyo basi kila mtu macho masikio yapo katika uwanja huu wa ndege kwa ajili ya kutazama ni Lissu au la, na baadhi ya mabegi yamekwisha anza kutoka, hii ikiashiria kwamba ni dakika kadhaa tu atatokea katika eneo hili. Wanachama wengi hapa wamempokea kwa ishara, piga magoti katika eneo hili. Tazama, ni tukio ambalo limekuwa na shauku kwa wengi. Vyombo vya habari mbalimbali vimehudhuria katika eneo hili kwa ajili ya kuweza kueleza kile ambacho kinachoendelea. Watu wengi sana wamekuwa wakiendelea kuingia na hata wengine kuonekana kidogo kuzuia kuingia kwa sababu watu wamefurika katika uwanja huu, ndani ya uwanja huu. Hivyo basi inaonekana na wengine kuambiwa wasubiri wakiwa nje. Hao unawaona ni ndugu, yupo kaka yake pale, tunamuona kaka yake, lakini pia akiwa na watoto ambao wamejiandaa kumlaki kwa maua, ambako wanamsubiri kiongozi wao, ndugu yao aweze kuwasili katika eneo hili. Baadhi ya vitu ambavyo amewasili navyo, mabegi ameshawasili, na nadhani vingine ni masuala tu ya kiitifaki akiwa anaendelea huko ndani kwa ajili ya kumsubiri kiongozi wao, lakini tumeshamuona akiendelea kumfanya kutoa mizigo yake na baadhi ya vitu vikiendelea kufanyika kwa ajili ya kupata ruksa kuweza kuendelea na ziara yake ya kutoka katika eneo hili. Lakini pia kwa taarifa ambazo zilitufikia kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwamba kesho ataenda pia kutembelea katika mazishi ya rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa.
na tunamwona ndani akiwa anaongea na baadhi ya viongozi wake akiwemo kiongozi mkuu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini viongozi wengi kuwepo, Peter Msigwa alikuwepo, Sugu alikuwepo, Joseph Haule, ni karibu viongozi wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wamefika hapa kwa ajili ya kuweza kumlaki kiongozi mwenza. Kumbuke kwamba alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti kipindi ambako bado yuko nje ya nchi kwa matibabu, lakini pia ni mmoja kati ya watiania wa kugombea nafasi ya urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika uchaguzi wa mwaka huu wa mwaka 2020. Tupo na mwandishi mwenzetu hapa ambaye ni Athmani Mtili. Athmani, unaona vipi tukio hili ambavyo jinsi gani Afrika, lakini ukumbuke kwamba jana ilitolewa tamko na jeshi la polisi kwamba kama katika kipindi hiki cha maombolezo ilikuwa si iruhusiwi sana.
Naona walichoamua polisi ni kuachia tu kwamba shughuli hii iendelee bila bughudha yoyote ama bila kuwa na fujo ama na lolote lile, kwa sababu mara ya kwanza tuliambiwa kwamba wananchi wafike kabisa maeneo haya, lakini kama tulivyoonyesha awali ama tunavyoonyesha hivi sasa ni kwamba wamefika hapa kwa mamia sema na wapo hapa wanamsubiria. Awali hapo tuliongea na mmoja akasema kwamba yeye haamini
Unaona ni wameshaanza kutoka, abiria wameshaanza kutoka.
naam, au ni baadhi
Wakisema kwamba waliipanga ifanyike hivi, nadhani kama ni ndio njia ya mapokeo, njia ya kumpa kama heshima ya kumuonyesha kwamba anawasili, kusema kwamba walikuwa wakipanga hii ifanyike hivyo.
kama heshima ya kumuonesha. Basi kama ni hivyo kweli wamefanikiwa na wapo wa rika tofauti, kwa wazee, vijana, wanawake na wengine. Kwa hiyo ndio hivyo, kilichobaki tu hapa tunamsubiria, na kama naona mwenzetu hapa Iga anatuonesha hapo ni kwamba tumepiga magoti kwa sababu ili sisi waandishi tupate picha. Kama anaweza akaonesha waandishi wengine nao wenye kamera nao wamepiga magoti wamefika hapa.
Wamefika hapa.
Kwa hiyo
Baadhi ya wanachama tu ambao wamefanikiwa kuingia katika eneo hili, ambapo wengine pia walizuiwa kwa sababu inaonekana eneo hili limejaa katika uwanja huu wa Julius hapa Dar es Salaam.
naam.
Mamia wamefurika kuja kumlaki kiongozi wao.
Kwa hiyo ndo kama hivyo na watu wapo hapa kwa zaidi ya lisaa wamekaa kwa uvumilivu wanasubiria. Kwa hiyo tunaweza tukasema mpaka dakika hii hakuna vurugu wala rabsha yoyote ambayo imetokea. Wanachofanya polisi na watu wengine wa usalama na hata watu wa usalama wa Chadema ni kuwapanga watu wao vizuri tu, kaeni hapa, msipige makelele. Kuna kipindi hapa Mheshimiwa Msigwa ambaye ni kiongozi wa Chadema aliwaambia wafuasi wa chama chao kwamba jamaa, huu ni uwanja ambao hatutumii tu sisi, wanatumia na abiria wengine.
Abiria wengine na
Kwa hiyo tujitahidi tusipige makelele, tusizue rabsha na wengine wakashindwa kuendelea na shughuli zao. Kwa hiyo kama ndio hivyo, kwa hiyo tunasubiria tu kwa sasa.
tutakuletea matangazo haya toka atakapoingia hapa hadi pale leo. Mamia ya watu kama unavyoona wamefurika katika eneo hili kuja kumpokea kiongozi wao, mwanachama wao na mfuasi wao ambao wamekuja hapa. Kumbuke huyu ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye amechaguliwa hivi karibuni.
Naam, bado nikiangalia kwa ndani pale Humphrey naona bado yuko na viongozi wenzake pale wanaongea. Kwa hiyo na hilo ndio hilo jambo ambalo tunalisubiria kwa sasa. Mtazamaji wetu anayetuangalia kwa sasa ni hivyo tu, tunaweza kumwambia kwamba bwana ameshafika, ameshatua. Kwa mtu ambaye ndo anajiunga na sisi kwa sasa ni kwamba ameshatua, amefika na tupo hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere Kambarage Nyerere.
Kafika.
Tunamsubiria tu atoke ndani, baadhi ya mizigo yake imeshatoka. Tupo hapa kama waandishi wengine na sisi tumepiga magoti, nyuma yetu ni Wafuasi wa Chadema tunasubiria, ila tumeshamuona kwa macho, shaonekana, wafuasi wamemuona, baadhi walipiga nduru kidogo, lakini wameambizana wasipige kelele kwa sasa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anajiunga na sisi kwa sasa ni kwamba ameshawasili, tumemuona kwa mbali kule kidogo kwenye kioo, tunasubiria tu atoke. Na baadhi ya ndugu zake wapo hapa wanasubiria kumlaki, baadhi ya viongozi wa Chadema tayari wameshaingia ndani huko kumlaki kwa karibu zaidi. Kwa hiyo sisi wote hapa tupo tunasubiri anavyotoka.
Tunaona ulinzi umeimarishwa si kwa jeshi tu la polisi, lakini pia hata wao wenyewe wanaonekana kujipanga kutumia kikosi chao cha ulinzi cha Red Guard. Bila shaka wao wamejipanga vizuri, tunaona utaratibu umewekwa kwa uzuri, na nadhani hakukuwa na rabsha yoyote kuruhusu watu kuingia katika.
Yeah. Hakukuwa na rabsha. Kwa mbali tunamuona anakuja sasa,
Anatoka.
anatoka huyo Tundu Lissu, tunamuona kwa mbali anakuja, anapungia watu mikono. Tundu Lissu anatoka, naona anaongea pale na baadhi ya watu ndani mule, wanaongea nao, wanaongea na kiongozi mmoja wa dini pale. Lakini anatoka Tundu Lissu ndio huyo sasa hivi anatoka kwenye mlango hapa, anatoka Tundu.